Ligi daraja la kwanza kwa maana Championship hapo jana iliendelea kwa michezo kadhaa kuchezwa mkoani Dodoma. Katika uwanja wa CCM Jamhuri, mwenyeji RUVU Shooting alikuwa akimkaribisha Mbuni FC. Kwa mara ya kwanza RUVU Shooting alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ushindi ambao unaweza tukasema kwamba RUVU Shooting sasa ameianza safari kwenye ligi tangu msimu uanze, kwa sababu tangu msimu huu uanze RUVU Shooting halikuwa hajawahi kushinda mechi hata moja. Hivyo ushindi wa jana unaweza ukawa ni nyota njema kwake kuweza kujinusuru na kushuka daraja, kwa sababu RUVU Shooting anashikilia nafasi ya 16 ambayo ni nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi ya Championship. Ungana na MSN Tanzania uweze kuwasikiliza makocha baada ya mchezo huo wa jana kutamatika. Karibu.
Wenzetu. Kocha, hongera sana kwa matokeo.
Na asante, nashukuru.
Kubwa zaidi ni nini ambao unadhani ulikuwa bora kuliko mpinzani wako siku ya leo?
Leo kidogo wachezaji wangu wamecheza kwa kujituma. Nadhani hiyo ndio siri kubwa ya kuweza kupata matokeo. Na kwa sababu wanajua hali halisi sisi timu ilipo na nini ambacho tunapambana, na kadri tunavyozidi kwenda mechi zinazidi kupungua. Kwa hiyo ile hali ya upambanaji tulikuwa imeonekana na tumejaribu kuwapush wafanye hivyo. Hatimaye tumemaliza dakika 90 tumepata matokeo.
Leo tumeona mabadiliko ya kikosi kwa upande wako. Haya yalikuwa kutokana na mpango wa wapinzani ama ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji pengine kwa sababu ya majeraha, kadi nyekundu na changamoto za hapa na pale ndizo zimepelekea wao kupata nafasi ambao walikuwa hawapati nafasi?
Kubwa kwanza kama ulivyosema ni kwamba ni mpango wa mechi. Tumemwangalia Mbuni wanavyocheza, aina ya wachezaji wao wanavyojitoa. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuweka wachezaji ambao wanaweza kufanana na mazingira ya game ambayo tunaenda kucheza. Kwa hiyo ndio mabadiliko ambayo yamejitokeza. Lakini kuna mmoja alikuwa na kadi tatu za njano kama Iza, kwa hiyo akarudi kwenye nafasi yake ya kucheza kama kawaida.
Lakini wakati kadri muda ulipokuwa unaendelea timu ilikuwa inaonekana kupunguza ile hali, kwa maana ile intensity, ile kasi ya mchezo ilikuwa inapungua. Ni kwa sababu walikuwa wamechoka au ni wao kama wao wachezaji walikuwa ni plan ya timu kwamba sasa hivi tu defend sana kwa ajili ya kudelay kupoteza muda?
So unajua unapocheza mpira kuna vipindi. Kuna vipindi una push afu kuna kipindi ambako timu yenyewe inashuka kwa sababu ya uwezo kucheza dakika zote katika tempo ya juu. Kwa hiyo so far unashusha kidogo ili mwili uweze kurudi katika hali ya kawaida ili uende tena urudi tena kwenye kupush.
Lakini pia timu ilionekana kutengeneza nafasi za mashambulizi, changamoto ikawa ni kuconvert zile nafasi kuwa magoli.
Hawa ni matatizo ambayo tunayo, tunaendelea kuyafanyia marekebisho. Tumekuwa tunacheza nafasi nyingi hatuzitumii, lakini leo tunashukuru Mungu tumepata hizo nafasi mbili tumezitumia na zingine tumezikosa. Kwa hiyo so tunavyozidi kwenda kwenye uwanja wa mazoezi tunaenda kurekebisha hilo ili tuweze kuzitumia nafasi nyingi ili kupata matokeo.
Kuna goli ambayo timu ilionekana kulipata, lakini kutokana na maamuzi ya mwamuzi haikuchukuliwa kama goli.
So mwamuzi kashaamua, ndo mpira. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema lolote kwa sababu ingekuwa imeingia kwenye kamba na kambani mwalimu mwamuzi akakubali, tukasema ni goli. Amelikataa, tumeondoa katika orodha ya magoli ambayo tulikuwa.
Coach, pole sana kwa matokeo ya siku ya leo.
Asante, tunashukuru sana.
Leo timu ilionekana kuzidiwa eneo gani hasa kwa upande wako kimbinu?
Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata majeruhi mmoja. Ni masuala tu ya matokeo ya mpira. Kwanza tumepata injury ambayo tunaona kwamba hatukuitarajia, ambayo kusema kweli ilituvurugia hesabu zetu. Kwenye plani zetu hatukutarajia kufanya hesabu ya beki. Kwa hiyo baada ya kupata injury tukapata surprise ya goli ambalo hatukulitarajia, kwa hiyo ikazidi kutuvuruga. Tukajaribu kurudi kipindi cha pili, tukaja na approach nyingine ambayo imefanya vizuri, tukapata goli, tukapata penalty, tukashindwa kupata penalty.
Injury ambayo mlipata mapema inawezekana imechangiwa na hali ya uwanja, hali ya hewa ambayo imekuwepo kwa maana jua kali, na ile ilikuwa ni injury kama ya msuri kama sikosei.
Hapana, mi nadhani jua sio kali sana, lakini uwanja ndo una nyasi ndefu sana, lakini yote kwa yote wenzetu wametumia huu uwanja ambao pia sisi tumeutumia. Jambo la msingi ni kuheshimu matokeo yaliyopatikana uwanjani ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kujiandaa na mechi zinazofuata.
Lakini kuna wakati ambao timu ilionekana kucheza vizuri kwa maana passing game, ile flowing game ilionekana kuleta tija kwa timu yako, ikazalisha goli la kwanza. Kuna muda wachezaji walishindwa kurejea kwenye hiyo plan. Ilikuwa ni wao kama wao au ilikuwa ni plan ya mwalimu?
Wachezaji nao ni binadamu, kuna nyakati wanacheza vizuri, kuna wakati wanashuka chini, kuna wakati wanatakiwa warecover wanapokuwa wanatumia nguvu nyingi.
Kwa hiyo tunacheza kwa namna hiyo. Kuna saa mchezaji atakimbia, kuna saa mchezaji atapumzika. Kwa hiyo yote tunayaacha uwanjani ili tuweze kupata nafasi ya kujiandaa na mechi zinazofuata.
Na ushindi wa jana umeweza kumpandisha kipointi, lakini kwenye position bado yuko nafasi ya 16 akiwa anashikilia pointi 7. Na pointi 7 hizo anakuwa yuko chini ya Copco FC ambaye anashikilia nafasi ya 15 lakini akiwa na pointi 14. RUVU Shooting ni timu ambayo haijawahi kuonja ushindi isipokuwa jana, na mpaka sasa RUVU Shooting amecheza mechi 21 akiwa ametoa sare michezo minne na ameshinda mchezo mmoja. Unaweza ukaangalia hapo vipigo ni vingi sana, lakini ushindi wa jana bila shaka umekuwa watumaini sana kwa kocha Julio Elieza kuweza sasa at least kuiamsha timu yake ili kuweza kushinda michezo iliyobaki. Yes, ukiangalia ligi inakimbia sana championship, lakini si haba, michezo bado ipo ya ni wachezaji tu kuweza kumbeba mwalimu Julio Elieza, lakini ni mwalimu Julio Elieza kuweza kuandaa mpango mkakati kimbinu kuweza kusambaratisha timu zingine ambazo atakutana nazo kwenye mzunguko huu wa pili wa ligi ya championship.